Quels sont ces principes-là que moi et toi, on peut les suivre afin que au bout, nous soyons bénis par Dieu. Haleluya, peuple de Dieu. Unisaidia kuitikia amina ili nijue tuko pamoja.
Amen, amen.
Ninapenda hili fundisho maana nilipojua leo nitakuwa madhabahuni kumfundisha, nilianza kuhangaika mbali mbali, kwa sababu huwa nina masomo mengi mengi ambayo nimeshayaandaa, lakini nilipofika kwenye hili somo damu ikasimamia hapa, nikajua kuna maana yako wewe na mimi tukumbushane. Haleluya. Nimesema kanuni. Kanuni ni nini? Kanuni ni njia ambazo mtu anaweza kuzifata au kuzifanya ili kufikia kwenye majibu. Haleluya. Le principe. Kwenye hesabu kuna kanuni. Mimi nina diplome ya secondaire ya mathématiques et physique. Kwanza nilipochagua hiyo section, marafiki zangu wengi waniambia huko utaenda kubomoka kichwa. Lakini wako wanajua kwamba wao wanasema mathématiques et physique ni ngumu kwa sababu kule kuna kanuni. Math ni kanuni. Kwa sababu gani? Ukiandika 1 plus 1 itakwambia ni ngapi? Ni 2. Hata uende Ulaya ya Europa, njoo Amerika, Kanada, bado itabaki kuwa ni hiyo hiyo D. Kwa hiyo formule iliyopo pale ni wewe kujua nini cha kufanya ili kuabutile. Kwa hiyo jibu, kanuni za mimi nifanye, za wewe ufanye, ili kufikia kwenye baraka za nani? Za Bwana, baraka za Mungu. Kanuni za kutaka kubarikiwa, kubarikiwa, kuna neno baraka. Baraka ni nini? Naomba tuwe leo, sihubiri leo, nataka tufundishe tu. Kufundisha ni kuchangiana mawazo. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Kama kuna mtu mmoja anaweza kusimama kwa ujasiri akatueleza ni namna gani anavyoelewa neno baraka, ingempendeza Mungu na tutampigia Mungu makofi ya utukufu. Baraka ni nini? La bénédiction, c'est quoi? Chacun de nous veut toujours être béni. Kila mmoja anatamani abarikiwe. Mimi natamani nibarikiwe, wewe unatamani ubarikiwe. Baraka ni nini? Haleluya. Hakuna mwenye majibu. Baraka ni nini? Asante sana. Sikie mchungaji kwa majibu yake.
Baraka ni mambo unayoyapokea yanakufanya wewe ustahishwe kiroho na kimwili.
Amen. Makofi mengi kwa ajili ya majibu ya mchungaji. Haleluya. Haleluya. Mambo unayoyapokea yanayokufanya wewe ustahishwe. Sema ustahishwe kiroho na kimwili. Hiyo ndio baraka. Uende mahali kwingine kote, wakisema ainisho ya baraka haitaenda mbali na hii. Kupata afya njema, wengine wanaumwa, wanapelekwa hospitali, wanalazwa, wewe unaendelea kudunda, unaenda kazini, utasema kupitia afya yako umebarikiwa. Hili fundisho niliwahi fundishwa siku moja, ndio ninatengeneza nyumba mimi na yule mama kule, tunawekwa wakfu, yeye yuko kwenye nguo moja nyeupe ambayo maarufu sana, wakina dada wanaipenda hiyo nguo na ni ndoto ya maisha yao. Haleluya. Shela, tulifundishwa somo hili, lakini kwa nini nije leo tena? Ninamwona mchungaji aliyenifundisha neno hili. Alisema baraka inaweza.
Katika roho na katika mwili, kulala kuamka. Nashukuru Mungu, ni baraka hizo. Wangapi wamelala hawakuamka? Kwenda hospitalini ukiwa hoi. Mama Bisho akaniambia, mtoto wangu mwinjilisti, niwekee mikononi mwa Mungu, hali yake imekuwa vibaya, amebadilika. Nikamwambia mama, usijali, kama Mungu aishivyo tutamwita yeye na yeye yuko tayari kujibu. Hata kama utaniona hospitali, bado maombi nitakayokwenda kumsihi Bwana anatosha kunyoosha mkono wake na kijana wetu atapata nafuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuingia hospitali kwa magonjwa na kutoka ukiwa mzima ni baraka.
Amen.
Wangapi wanaingia hospitali? Wangapi wanaingia hospitali? Wewe unayo majibu. Je, wote wanaoingia hospitali ndio wanaorudi na kutoka wakiwa wazima? Morgue zina kazi yake. Kila mwamini wa wazaliwa wa kwanza anatamani baraka za Mungu. Je, kuna mmoja kati yetu anachukia baraka hapo? Yawezekana yuko mtu asiyependa kubarikiwa. Lakini nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza asubuhi, mchana huu wa leo, niseme wazi kwamba baraka za Mungu, baraka za Mungu haziji kiholela. La bénédiction de Dieu ne vient pas n'importe à qui, à n'importe comment, mais la bénédiction de Dieu vient toujours en suivant ses principes. Watu wa Mungu, Mungu ameweka kanuni au masharti ya kiroho ya kuweza kupata baraka. Kuna masharti ambayo Mungu anatamani ufanye hivi ili na wewe akupe hivi, utende hivi ili na wewe uje kupokea hivi. Leo tupate mafundisho kidogo, tulishe akili yetu, ubongo na roho zetu zipone. Haleluya.
Amen.
Baraka za Mungu zinahusisha mambo mengi. Wokovu ulio nao usiudharau, ni baraka. Wangapi tunaokutana nao wakemekua huko wanakuambia est-ce que Dieu existe? Dieu n'existe pas. Huo unajisikiaje ukisikia mtu anakuambia Mungu hayupo? Sikia mbaya sana. Lakini nikuhakikishie kwamba wewe ambaye tayari unaufahamu uwepo wa Mungu na unajua Yesu Kristo alitoka mbinguni ili kuja kutukomboa, na leo unajinyima muda wako nyumbani ili uje ukutanike pamoja na wapendwa kanisani, ni baraka. Haleluya, ni baraka. Wangapi wameamka leo wakiwa wazima na wako waza kukusanyika? Yawezekana hili utakalolipokea leo, yeye huko hana habari, atakuwa amepoteza kiroho na kimwili pia.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Wokovu ni njia mojawapo inaweza kukuonyesha utayari uko katika njia ya kuanza kufuata kanuni ya baraka za nani? Za Bwana. Amani, furaha, utoshelevu aliousema mchungaji, kimwili, tuanze kiroho na kimwili pia. Sababu ukitosheka kimwili, ukitosheka kiroho, I'm sorry, ukitosheka kiroho, mwili una majibu yake.
Amen.
Mwili una majibu yake. Jumapili iliyopita mchungaji alituambia mambo mengi hapa. Yawezekana wao huko kanisani labda unakuwa na wazo mengine huko mbali unakowaza. Kuna watu wako hapa Ulaya, wako hapa Kanada, wako nchi zingine za wazungu, wanaishi maisha ya huzuni. Sema na mimi, huzuni.
Huzuni.
Wasiwasi mwingi, mashaka, kama jinsi tulivyoimba. Haleluya, yanawasonga sana. Mwimbaji akasema, ukichukuliwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mibaraka yake. Yaani mtu aliyoko ndani ya wokovu ni zaidi ya wale ambao hawaujui wokovu.
Amen.
Wewe uliyejinyima muda wako kuja kanisani, kuna kitu ambacho Mungu anakiwekeza ndani yako kiroho. Pointi yangu ya pili, tunaanza kuziangalia kanuni za kutaka kubarikiwa na Bwana. Hiyo ulikuwa ni utangulizi. Moja, fungua na mimi kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Naomba mpeni msomaji mmoja maiki. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Tutasoma mistari miwili tu tukomboe muda. Tunaomba maiki kwa msomaji. Kumbukumbu 28 1 mpaka 2. Tusome kwa utukufu wa Bwana.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema,
Inasema
takuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
itakuwa Sikia, sikia mtu wa Mungu. Neno linasema itakuwa utakaposikia. Utakapofanya nini?
Sikia.
Endelea.
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuyagizayo leo.
Akuagizayo leo maagizo yake yote.
Ndipo Bwana Mungu wako atakutuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndipo Bwana Atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mbili na mwisho.
Mbili nasema, Na baraka hizo zote.
Inasema nini? Sema na mimi, na baraka hizo. Sema kwa pamoja, na baraka hizo.
Na baraka hizo.
Endelea.
Na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Usiwahi kutoka hapo mtumishi, tuwekee tu hiyo screenshot hivyo hivyo ya maandiko hayo. Makofi mengi kwa ajili ya msomaji wetu, tumpongeze. Ukizungumzia habari za baraka katika maandiko matakatifu, hauwezi kuruka ili andiko tumelisoma hapa. Ni maandiko ambayo yanaelezea namna gani mimi naweza kubarikiwa, wewe unaweza kubarikiwa. Maandiko hayo ukishuka chini zaidi yanakwenda kuelezea pia laana. Oh, hivi kuna mtu angetamani kulaaniwa hapa? Bwana Yesu atusamehe sana. Sote tunatamani kubarikiwa, sababu ukiishi kwenye laana magonjwa ni yako. Ukiishi kwenye laana majuto ni yako. Ukiishi kwenye laana mashaka ni yako. Lakini ukiwa kwenye baraka, wewe ni mtu wa wokovu, wewe ni mtu wa amani, wewe ni mtu wa furaha. Haleluya! Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Kumbe Bwana huwa anasema na wewe, ni wewe tu na roho yako ngumu. Bwana huwa anasema na sisi, watu wa Mungu nisiwafiche. Mungu huwa anasema na sisi. Dieu l'Éternel, il parle toujours avec nous. Spirituellement, anazungumza na sisi. Kuna jambo ambalo unaweza ukaona labda ni aje, huwa sauti ya Mungu ikoje? Utaelewa. Utaelewa. Unaweza kuwa uko unapita njia fulani, kwa mfano, nakuletea mfano, unisikilize kwa makini. Unafika katikati ya njia panda, ukitamani kwenda huku unasikia mguu unakuwa mzito, lakini unaurudisha. Ukienda huku unasikia unakuwa mwepesi na safari inaendelea. Wanaokuja nyuma yako wanapitiliza na kwenda ile njia ambayo wewe uliona mguu unakuwa nini? Mzito. Baada ya muda mchache unasikia, hey, kuna watu wamekamatwa kule na majambazi wamekufa hiyo njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauti ya Mungu huwa inasema na watu wake. Sauti ya Mungu huwa inatuokoa dhidi ya majaribu mabaya. Sababu ukiwa umebarikiwa ni ngumu wewe kufa kama Ya Bwana. Hivi kuna mtu ameelewa? Ndio maana utapofika katika njia mbili ambayo hii ukienda ina hatari, sauti ya Mungu ndani yako itakunong'ona. Badala ya kwenda utahisi uzito, utarudi na utaanza chapa mwendo, unaenda. Watakao kuja nyuma wakipita na kwenda, wanaenda kukutana na balaa, vifo vinatangazwa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Amena.
Siri ya baraka ni kutii. Sema kutii.
Tii.
Yaani unapotii sauti ya Mungu, mtu wa Mungu, kama ungeshindwa kutii sauti ile inayosema usiende huku, ewa ni fulani, usiende huku, hata niende tuko huku, kile ambacho kingewapata watu kimekuwa chako, unaenda kufa. Tii neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kutii neno la Mungu, amri za Mungu kwa moyo wako wote. Tunajua amri za Mungu zipo. Amri za Mungu utakujikuta kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Hatutasoma huko. Nataka nikwambie huyu Abrahamu ambaye ndiye baba wa imani, kwa sababu ya utiifu wake Mungu alianza kumbariki. Na leo tuna taifa la Israeli na kuna Waisraeli wengine wa kiroho kama tulivyo. Tunazirisi baraka za Ibrahimu. Kuna fundisho nikasema ahadi za Mungu. Siku moja nilisimama hapa nikasema yeyote atakayembariki Ibrahimu, Mungu ameahidi pia kumbariki.
Amena.
Sauti ya Mungu ikufanya wewe kuitii.
Amen.
Sauti ya Mungu huwa inasema na sisi hata kwenye michango mbalimbali. Unasikia yule anakuambia nitoe nisitoe, nitoe ili watoto watafanya nini? Wewe unasahau kwamba ni Mungu amekuleta hapo ili usikie hicho kinachoendelea hapo. Ukijizuia umezuia nini? Baraka zako. Kuishi maisha ya utakatifu. Utaua ndio utakatifu. Watu wa Mungu, ili uzipate hizi baraka za Mungu lazima ujitakase, lazima uwe mtakatifu. Kuna andiko la Ibrania linasema kwamba tafuteni kuwa na bidii na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Bwana asipokuwa na. Wapendwa, pointi yangu ya pili ninayozungumzia ni kuishi maisha ya utakatifu. Utakatifu ni kukana dhambi. Utakatifu ni kuacha mambo yote unayojua wewe ni maovu: ulevi, kusengenya, uzinzi, uasherati, yaani mambo mengine yote yanayofanana na hayo, ujikane nayo. Wewe utakuwa umetakasa mwili wako na Mungu atakuhesabu kwamba wewe ni mtakatifu wake. Haleluya kanisa.
Amena.
Soma ile Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1, tutasoma mistari miwili. Petro wa kwanza kwenye Biblia za makaratasi ni karibia na mwisho huku kabisa. Karibia na mwisho, sogea mbele, sogea mbele. Ukimaliza Waebrania kuna Yakobo, utakutana na Petro wa kwanza 1, tutaenda 15 mpaka 16. Neno la Mungu linasema nini?
Inasema.
Naomba usikie makini, uwe makini. 15, inasema,
15 nasema, bali kama yeye aliwaita alivyo mtakatifu,
bali kama Mungu aliyetuita kuja kwenye kanisa la wazaliwa wa kwanza alivyo mtakatifu,
ninyi nanyi iweni watakatifu.
Sisi nasi tunatakiwa tuwe aje?
Takatifu.
Kanuni.
Katika mwenendo wenu wote.
Mwenendo wetu wote uonyeshe utakatifu. Twende.
16 nasema, Kwa maana Imeandikwa, mtakuwa watakatifu,
16. Kwa maana Imeandikwa, wazaliwa wa kwanza lazima tuitimize kanuni ya utakatifu, kwa kuwa, endelea, kwa kuwa Mungu ni nani?
kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtakatifu.
Mtakatifu. Makofi kwa ajili ya msomaji wetu.
Amen.
Watu wa Mungu, utakatifu sio swala la kujipendekezea eti mimi nakuwa mtakatifu sana. Mungu ndiye anayejua utakatifu wangu, utakatifu wako. Kikubwa ni kuishi kwa uaminifu kwa zile amri zote za Mungu. Haleluya. Pointi nyingine, kanuni nyingine. Tumeenda kama sijui mko mnaandika. Nimesema kanuni ya kwanza ni kutii neno la Mungu. Kanuni ya pili ni kuishi maisha matakatifu. Nasemea baraka za Mungu. Kuna watu huwa wanachanganya haya mambo mawili. Naomba niliseme hivi. Kuna watu huwa wanachanganya haya mambo mawili, kubarikiwa na kufanikiwa. Hawa Wakebekwa tumewakuta wamefanikiwa, si ndio? Watu wanajenga magorofa, wanajenga majengo mpaka ukiinua kichwa hivi unasema hivi walifika fikaje kule? Ushawahi jiuliza hivyo? Ni hali ya kuonyesha mafanikio yao katika sayansi ya ujenzi. Wanalima mashamba ya ajabu, wanagundua vitu vya ajabu. Hayo napendwa, nataka niwaambie hayo ni mafanikio tu, sababu utakuta wengine saa zingine wanaogundua hayo hawamjui hata Mungu. Mungu mnaona na mnashuhudia wenyewe. Jésus Christ c'est qui? Alors, il n'a jamais existé un homme ou une personne appelée Jésus. Unasikia hichi kitu? Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa tuwezi kusema kwamba wamebarikiwa. Nataka utofautishe hivi vitu viwili. Kuna mtu anaweza kuwa na nyumba nzuri, mke mzuri, watoto wazuri, anatembelea magari. Hata huko tulikokuwa nyumbani wako watu wenye maisha, si ndio? Watu wa Mungu. Lakini ukikaa karibu nao ukawachimba kiundani, usiku halalagi kwenye godoro, analala wapi? Chini. Unanielewa? Lakini kwa macho ya nyama tunaona huyu mtu amefanikiwa. Yaani wanatengeneza picha ya kuonyesha ulimwengu na watu wanaowazunguka waonyeshe kwamba wamefanikiwa. Lakini je, hayo tunayoyaona kwamba fortune, hayo tunaona kwamba wamebarikiwa, wamefanikiwa kuwa nayo, je, wanayafurahia? Mateso matupu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo nakwambia kuna kufanikiwa na kufanya nini? Kubarikiwa. Hizi tunazozisema ni kanuni za kutaka kubarikiwa. Mtu ambaye ashaenda kumtoa mama yake kafara, mwambie habari za kanisa huyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine hata kwa roho ngumu wanaweza kujiingiza ingiza na kujifanya watumishi wa Mungu, wakajiita manabii, wakajiita mitume, wakajiita nini. Na ukienda kwenye majengo yao au makusanyiko yao ukakuta watu maelfu. Mwenye jicho la Mungu na mwenye kusikia sauti ya Mungu anapofika sehemu, Mungu anasema na ataondoka hapo kimya kimya, sababu atafunuliwa haya si baraka bali ni mafanikio ya mtu fulani kulingana na ujuzi anaojua ameifanya wapi ili apate hivi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kanuni nyingine, labda nimalizie kwenye hilo andiko la Petro wa kwanza. Watu wa Mungu, utakatifu ni kukana dhambi, kwa sababu dhambi ndio inatufungiaga milango ya kufikia baraka ya Bwana. Na Mungu hubariki wale wanaoutafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni nyingine, kumweka Mungu kwanza. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Neno la Mungu linasema,
Inasema Mathayo 6:33.
We,
Inasema, Bali utafuteni kwanza ufalme wake
inasema nini? Bali mimi na wewe tutafute kwanza ufalme wa Bwana
na haki yake,
na haki ya Bwana,
na hayo yote mtazidishiwa.
na mengine yote tutazidishiwa. Sema tutazidishiwa.
Tutazidishiwa.
Asante, kaa chini msomaji wetu.
Amen.
Bwana umemweka wangapi katika maisha yako? Na hasa hizi nchi tulizokuja, kama vile alivyosimama hapa akituhubiri mtumishi wa Mungu wiki iliyopita. Kuna watu wanakosa hata muda wa ibada, kimbi sana mbili na manini maasirasi. Bwana siyo nafasi ya kwanza, bali kazi ya kulipia assurance maison, soit assurance voiture véhicule, sijui assurance nini, ndio primordial. Bwana turehemu sana. Lakini mtu anayeishi baraka za Bwana, Mungu ndiye kipaumbele chake. Atasema ndio, nimekuja Kanada, na Mungu anajua nipo Kanada. Mungu ameniridhia nije Kanada, kama vile mchungaji huo anasema amenipa kukanyaga Kanada na amenipa kumiliki, amenipa kutawala. Sitakaa nikimbizane na maasirase. Ninajua yapo, ninajua nitakuwa na gari ingawa nitaichukua na kredi, lakini sitakimbizana nayo. Ziko baraka ambazo Mungu atakazozitengeneza kwa njia usiyoijua, na wewe utasikia uko na amani maishani mwako. Utamweka Mungu wa kwanza.
Amen.
Kuna watu wanapiga kazi nne nne, tatu tatu. Huyo umwambie habari za kanisani atakuelewa kweli? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie kanisa la Mungu. Mama, huku watu wanakimbizana na maisha ni mbio. Taksi mbili jana tu nitakuja dakika 0, taksi hiyo kidogo tu nimekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kimbizana na muda, kimbizana na maisha, wanakimbizana ili kutafuta dolari. Tulipe maasirasi, tulipe makredi, simu inataka uilipie. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kama utaishi maisha ambayo hutaki kujifunza kanuni za kutaka kubarikiwa na huyu Mungu, utapambana na utaishia huko. Bwana Yesu atusaidie. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Mimi huwa ninasema wewe kweli kuna maana kubwa sana Mungu kuja kunikuta kukukuta huko mahali hapa. Nilikuwaga na maombi fulani nikiwa ningali huko nchini. Mungu unikutanishe na watu ambao watakuwa ni faida, na hiki kilichopo hapa mimi huwa nahesabu ni faida kwa macho ya leo au kwa macho ya damu na nyama, nafikiri huwezi kuelewa, lakini ukipata neema ukaangalia huko tunakokwenda, kwa hili linalofanyika hapa, kuna faida ya ajabu. Watoto wetu watabarikiwa, watapokea neno, hawataishi maisha ya kutokumjua Mungu. Hizo ni baraka zitaanza kiroho na zitathibitika kimwili. Wakebekwa na wakebekwaze watawashawishi wafanye yasiyofaa, watawaambia no, notre Dieu n'a jamais voulu faire cela. Nous, nous sommes bien élevés dans les doctrines de Dieu. Hallelujah.
Amen.
Ukiona mtu anayekwenda kinyume hakupata bahati ya kulelewa na kuweza kujua ni nini hakubali, ni nini hakatai. Baraka za Bwana, kuweka Mungu mbele. Vyote tunaweza kutafuta maasiranse manini, lakini neno la Mungu limejirudia kusema, oh, yatafuteni kwanza, tutafute kwanza ufalme wake na mengine na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Ukiwa na Mungu wewe utaona hela inaingia nyingine ambayo hujui. Mchungaji anaona tuhadisia tu, yeye anaonaga sometimes.